Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Mungu ni mwaminifu, na sijui utangojea kwa muda gani, lakini ninajua kwamba Mungu atakushindia, na ninajua kwamba unaweza kufurahia kungojea kwako kama tu utauboresha mtazamo wako. Usishangae kwamba unapitia haya mambo, Mungu anakukuza. Unaweza kuwa hutamshukuru Mungu kwa ajili ya hayo wakati huu, lakini siku moja utaangalia nyuma. Ninaangalia nyuma na kumshukuru Mungu sasa kwa ajili ya baadhi ya mambo magumu niliyokuwa nayo katika maisha yangu na baadhi ya mahali aliponiweka Mungu ambapo palikuwa tu, yani kama Wakristo wanafanya mambo na kuwafanyia watu mambo katika njia ambazo hazikuwa sawa tu, na sikuelewa kwa nini nilikuwa pale. Na unajua nini? Nami sikujifunza nilichopaswa kufanya, nilijifunza nisichopaswa kufanya. Na wakati mwingine njia ya pekee ya kujifunza kutowafanyia wengine mabaya ni kuwa katika hali ambapo unafanyiwa mambo ambayo si haki kufanyiwa. Jamani. Na halafu unajua unajifunza kwa sababu unajua jinsi mtu anavyohisi anapofanyiwa hivyo. Hujui tu yale nimelazimika kuyapitia ili niweze kukusaidia hivi leo. Ninafanya mzaha tu, si kweli, lakini ninafurahi sana sasa kwamba nilipitia kila, hata utoto wangu siwezi hata kuhuzunika kuhusu hayo, kwa sababu yote ni sehemu ya mimi ni nani leo. Ayubu alingojea, Ruthu na Esau walingojea, nimengojea. Ninangojea mambo fulani wakati huu. Ni wangapi kati yenu wanangojea jambo fulani? Sawa, siwezi kufanya chochote kuhusu huko kungojea, lakini kama kwa kweli unanisikiliza, naweza kukusaidia ufurahie maisha huku unangojea. Hilo ndilo jambo muhimu. Ninaweza kukusaidia ufurahie maisha huku unangojea. Jamani, si hilo linamkasirisha shetani? Yohana 10:10, mwivi haji ila aibe, kuchinja na kuharibu. Lakini Yesu alisema mimi nalikuja. Napenda hilo. Hilo linaharibu tu mpango wote wa shetani. Mimi nalikuja. Na tulikuwa hatuna hata haja ya kusema chochote kingine. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele, ujae mpaka ufurike. Kwa nini usimkasirishe shetani na kuanza kufurahia maisha yako? Na ninamaanisha kujifunza jinsi ya kufurahia maisha ya kawaida ya kila siku, maisha tu. Kama tu tunaweza kulegeza mwendo vya kutosha kutambua kwa kweli uwepo wa Mungu. Na pengine baadhi yenu hata hawajui ninazungumzia nini, sijui, lakini kuna uwepo halisi wa Mungu ambao unaweza, sitasema kuhisi, bali unaweza kuutambua, unaweza kuupambanua, unajua ndani ya moyo wako. Na Mungu yuko pamoja nasi wakati wote, lakini ni wakati tu peke yake tunapolegeza mwendo vya kutosha kutambua hilo, ndipo tunapofurahia. Na Biblia inaposema furahini katika Bwana, kuna furaha, kitu cha ndani cha kiroho kinachokujia. Haijalishi una matatizo makubwa namna gani, ni kama unaweza kuwa na wakati katika uwepo wa Mungu na unajua kwamba anatembea na wewe, inafunika vitu vingine vyote vinavyoendelea maishani mwako, kwa sababu unajua tu kwamba atayashughulikia kwa njia fulani, kwa namna fulani. Siku moja anapokuwa vizuri na tayari atayashughulikia. Lakini sote tunangojea kitu fulani, lakini hatuwezi kumfanya Mungu atuambie ni lini. Mungu, nitavumilia jambo hili kwa muda gani? Utambadilisha mume wangu lini? Sisemi kuhusu mume wangu, yeye yuko kamili. Angalau nafikiri yuko kamili. Ndiyo, unajua nini? Dave ni jamaa maalum.
Kutakuwa na sehemu kule mbinguni ambayo yeye na Mungu peke yao wataishi humo. Nilimuuliza Dave kwa sababu ninapenda tu kuzungumza na watu kuhusu mambo kama haya. Ni kama nilisema, udhaifu wako mkubwa ni nini? Na hakuweza kufikiri juu ya kitu chochote. Hilo mnalionaje? Na si hilo, ninamaanisha anajua ana udhaifu, lakini Dave ana yote ameyafanya yamfanyie kazi. Sehemu ya hiyo ni utu wake, lakini yeye ni mtu salama kabisa, hajali kabisa watu wanamfikiriaje. Kwa hivyo ninaposema udhaifu wako mkubwa ni nini, sababu inayomfanya hajui ni kwamba haweki msisitizo juu yake. Haweki msisitizo juu yao kwa sababu anafikiri basi Mungu ananijua na anajua kilicho sahihi ni kipi na anajua kilicho kibaya ni kipi, na ninamwamini atashughulikia haya mambo. Hapo ndipo maisha yanapokuwa matamu. Sasa ukiniuliza udhaifu wako ni nini, ninaweza kukutajia kwa sababu nimejaribu sana kubadilika. Unaelewa? Nimejaribu na kujaribu. Mungu, unataka mimi nifanye nini? Ni kama tunafikiri sisi tunapofanya jambo litabadilisha kila kitu. Na unajua jibu ni nini? Anataka tumwamini, tumtegemee, tumngoje na mtazamo mzuri. Ndiyo, lakini anataka mimi nifanye nini? Hatuwezi kuachana na kufanya. Sisi si matendo ya wanadamu, sisi ni wanadamu walio hai. Oh, Mungu wangu. Matendo 16, Matendo 1:6-7. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Unaweza kuamini hilo? Kuna mambo mengine ambayo hupaswi tu kujua. Hehe, huna haja ya kujua kila kitu. Hebu mwambie jirani yako, huna haja ya kujua kila kitu. Kwamba usichukue muda mrefu sana kusema hivyo. Ona jinsi mlivyo, niliwapa tu uhuru kidogo na nyote mkapotea mkifanya tu mambo yenu wenyewe. Sasa ni lazima nijaribu kuwarudisha. Sawa. Luka sura ya 18 kifungu cha kwanza, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendaendea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa, halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi. Jamani, yani nimemwambia Mungu sitanyamaza, nami nitaendelea kufanya hivi mpaka nione mabadiliko. Mwache Mungu ajue kwamba hutaachilia. Huko si kuwa mjeuri. Aliyekuwa akimwendaendea akisema, nipatie haki na adui wangu, naye kwa muda alikataa. Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima.
Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Naye ni mvumilivu kwao. Nawaambia atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Jamani, hilo ni bora kuliko hilo. Yaani hivyo ni kusema mengi sana, kwa sababu mnajua nasema nini? Hakikisha tu unakaa katika imani, kwamba unaendelea kuamini, na uniache nifanye kazi. Mradi tu uwe unaamini Mungu anafanya kazi. Na nitawaambia kile ambacho tunatakiwa tuwe tunakaa humo zaidi, na nimekuwa nikifanya hivi kwa miaka kadhaa na inasaidia kweli kweli. Wakati ninapongojea kitu na kisha nianze kufikiri kuhusu muda kilichochukua, unajua akili yangu huanza kwenda upande mbaya. Ninasema kwa sauti, Mungu anafanya kazi. Mungu anafanya kazi, na inanisaidia kwa kuwa yeye anafanya kazi. Unajua, wakati unapopata ushindi, huwa Mungu hakuanza tu kufanya kazi sekunde hiyo kabla wewe kupata ushindi. Mungu anafanya kazi maishani mwako sasa hivi. Amesikia maombi yako, anafanya kazi katika hali yako. Lakini hasa wakati unapokuwa umewaombea watu wengine, wewe huna udhibiti juu ya muda watakaochukua ili wamsikilize Mungu. Waibrania 11 kifungu cha kwanza na kifungu cha 6. Basi imani huwa ni hakika ya mambo yatarajiwayo. Lakini kumbuka, tumaini ni nini? Ni matarajio chanya kwamba jambo zuri litafanyika kwangu. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni ya wakati ambapo huoni chochote, wakati ambao huhisi vizuri, wakati ambao una maswali ambayo umeshindwa kuyapatia majibu. Na imani si jambo la moyo. Imani inaweza kuamini kwamba Mungu anafanya kazi na kwamba jambo zuri litatendeka wakati kila kitu kilicho karibu kiko kinyume kabisa na hayo. Pengine tunatakiwa tu kuachana na hayo na kupata maagizo kwa ajili ya wiki chache kuhusu tu kurudia imani rahisi. Ninamwamini Mungu. Ninajua haileti maana yoyote, lakini namwamini Mungu. Ninaamini Mungu anafanya kazi. Jambo zuri litafanyika kwangu. Hili litabadilika, kwa sababu nitaendelea kumsumbua Mungu mpaka afanye jambo. Ninamaanisha kwamba Luka 18, tazama tu jinsi ilivyoandikwa. Na jambo muhimu ni kuhusu maombi, na inaonekana kwangu kwamba Mungu anatuambia tumsumbue. Endelea, endelea tu namna hiyo. Akasema kama hakimu dhalimu hatimaye alimpa yule mwanamke kile alichotaka. Hakumwogopa Mungu, hakumheshimu mwanadamu, alikuwa mwovu na dhalimu, lakini kwa sababu tu alikataa kunyamaza. Je, mmoja wenu ninyi wanawake aliwahi kupata njia yake kwa mume wake kwa sababu tu ulikataa kunyamaza? Wow, nimewahi kupata. Unaona sasa? Unaelewa. Na anasema, je, nitakaporudi nitapata imani? Sijui, pengine baadhi yenu walitakiwa tu kuja leo ili tu wakaweze kukumbushwa kuchochea imani yao tena. Hakika mmechoka, mmechoka. Mnafanya kazi kwa bidii na mmemwamini Mungu na mmekuwa mnangojea kwa kile ambacho kimekuwa kama milele ili mtoto yule abadilike, au kwa ajili ya fedha zako zibadilike, au ili wewe ubadilike, au chochote kile. Lakini niko hapa nikwambie, nimekuwa huko, nimefanya hilo, bado nalipitia katika majira tofauti na wakati tofauti tofauti, na ninawaambia kwa neno la Mungu na kutokana na uzoefu wangu na uzoefu wa watu wengine wengi kwamba Mungu ni mwaminifu. Na sijui utangojea kwa muda gani, lakini ninajua kwamba Mungu atakushindia. Na ninajua Kwamba unaweza kufurahia kungojea kwako kama tu utauboresha mtazamo wako. Unasema, siwezi kujizuia jinsi ninavyohisi. Pengine huwezi, lakini unaweza kudhibiti tabia yako. Unajua jinsi ninavyojua unaweza? Kwa sababu Biblia inasema tuna kiasi. Kiasi manake ni unaweza kujidhibiti mwenyewe. Kama hujaelewa hilo. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini mambo mawili, kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu. Jamani, huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii. Jamani, una baraka zinakuja. Mungu anafanya kazi maishani mwako. Na unajua nini? Shetani anaweza kuja dhidi yako na anaweza kukuletea ugonjwa mmoja baada ya mwingine, lakini hataweza kukushinda wewe na Mungu mnapofanya kazi pamoja kama timu. Hilo halitafanyika tu. Jamani, punguza mwendo vya kutosha kuanza. Unajua nini? Unapojilowesha vya kutosha na uwepo wa Mungu, unakufanya uwe na nguvu. Upako juu ya maisha yako huongezeka. Unamwamini Mungu. Kusema kweli, ninafikiri kwamba kupunguza mwendo kunaweza kuleta tofauti kubwa sana katika maisha yetu yote. Unanipata? Nataka kuhakikisha kwamba mnanipata. Sijui kuhusu wewe, lakini mimi nimechoka kuharakisha. Hata usiniambie wewe Joyce harakisha, sitaki kusikia hilo tena. Kwa hivyo ile inamaanisha lazima niache kumwambia Dave nadhania. Wewe Dave, wewe tutachelewa. Pia pia pia. Na halafu ningesema, ungechelewa kama ungekuwa unaenda kucheza gofu. Ndiyo, mimi kidogo bado ninasema sana. Siku nyingine nilisoma kauli iliyokuwa inanifaa kabisa. Na hivi ndivyo ilivyosema kauli hiyo: ninahitaji sana tuta la kupunguza mwendo kati ya akili yangu na mdomo wangu. Wangapi kati yenu wanahitaji tuta moja pia? Na kisha mwanangu alikuwa katika duka la jumla usiku ule mwingine na akatuma ujumbe huu: mama, nimekununulia shati jipya. Na nikahisi kwamba ninapendwa sana na ninajaliwa. Nikafikiri, halafu akatuma picha ya hilo shati. Na ikawa ni shati jeusi lenye herufi kubwa nyeupe zilizosema, kama mdomo wangu hautavisema, uso wangu utavionyesha. Na familia yangu wanafikiri wanachekesha kweli. Bwana, sasa unasema nini? Sasa ninataka kufanya nini? Unajua, tunapokuwa tunangojea huwa tunajaribiwa, tunapata majaribu mengi sana wakati tunapokuwa tunangojea. Na unajaribiwa ili wewe mwenyewe ujaribu kufanya jambo fulani lifanyike. Na yamkini hilo ndilo jambo la kwanza, kujaribu sisi wenyewe kufanya jambo fulani lifanyike. Kama Ibrahimu na Sara walingojea na wakachoka kungojea, na kwa hivyo Sara akapata wazo la busara na Ibrahimu akalifuata. Akaamua kama yeye hapati mimba, basi atamruhusu Ibrahimu aoe mke wa pili. Yaani huo ni upumbavu kutoka mwanzo. La, mume wangu ni wangu. Na hata usimwangalie kwa muda mrefu sana.
Ni nani anayempatia mume wake mke wa pili? Basi hata hivyo, kujaribu wewe mwenyewe kufanya mambo yafanyike. Jaribu lingine ni kuachilia. Ni mara ngapi umemwambia Mungu katika maisha yako, nimekata tamaa? Jamani, oh Mungu, nimekata tamaa tu. Hilo halitamfanya kuhurumie. Ninakata tamaa tu. Sawa, utapita hilo na utaanza tena. Unapokuwa unangojea unajaribiwa, wakasirikia watu wengine ambao hawapitii yale unayopitia wewe. Kuwaonea wivu watu ambao hawaonekani kuwa na matatizo yoyote maishani, na siku zote kila kitu kinaonekana unajua, kinakuwa kizuri kwako. Wewe ni mgonjwa wakati wote na rafiki yako hajawahi hata kuwa na mafua kwa miaka 7. Na unampenda kwa upendo wa Bwana, lakini anakukasirisha sana na kukufanya usiwe na raha. Ninyi nyote mnaelewa sehemu hiyo, si ndio? Mhubiri 7:8 inasema, heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Anatekerenywa juu ya hilo. Na mvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi. Sasa na tuelewe hilo. Mvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi. Mwenye kiburi hufanya nini? Mwenye kiburi hujaribu kuchukua mambo mikononi mwao wenyewe na kufanya mambo yafanyike wao wenyewe. Lakini wavumilivu humngojea Mungu. Yakobo 1:4, saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Katika maisha siku zote kuna mambo ambayo huyajui. Na kama unataka kuwa na amani na ufurahie maisha yako, ni lazima uache majaribio yote ya kupanga kila kitu. Kwanza kabisa, hatutaweza kamwe kumpangia Mungu. Kwa kuwa yeye hufanya mambo fulani. Yaani, bado sijalipata hili na nimekuwa nikilisoma kwa miaka. Wakati alipotema mate ardhini, akatengeneza vidonge vidogo vya udongo kutoka ardhini na mate yake, na akapaka macho ya yule kipofu. Sasa Yesu, hilo hata halisikiki kwa jambo zuri, akatema mate ardhini. Na kisha akamwambia yule kipofu aende akaoge katika birika fulani la maji, na akarudi anaona. Unajua, wakati mwingine Mungu hufanya tu jambo la ajabu sana ili tu aone kama tutamwamini na kufuatana nalo. Yaani hilo ni lazima lilikuwa halihusu jambo lingine isipokuwa Yesu alikuwa tunataka kuona kama yule mtu angemwamini na kwenda kufanya kile alichomwambia afanye. Jamani, unaweza kuwa umekosa muujiza wako au ninaweza kuwa nimekosa muujiza wangu kwa sababu nilishindwa kujinyenyekeza kufanya jambo ambalo lilionekana la kijinga ambalo sikulielewa. Ninajaribu kuachia hapa, lakini nataka tu kufurahia. Maana mawazo yangu si mawazo yenu na njia zenu si njia zangu. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Kwa hiyo acha tu nikukumbushe kwamba Mungu anafanya kazi katika maisha yako. Ninakwambia, kama umeomba ombi katika imani ambalo linalingana na mapenzi ya Mungu, Mungu anafanya kazi. Jamani, sijali umengojea kwa muda gani, Mungu anafanya kazi. Jamani, inua kichwa chako juu, inua hiyo mikono iliyolegea, tabasamu usoni mwako na useme, Mungu anafanya kazi katika maisha yangu.
Tunatumai umefurahia kipindi cha leo. Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.